Saa sikujua itakuwa tena mbaya.
Sasa ukisikia stress, si kufanya vitu ukiinua miguu juu. Unaendaga mahali hata heri ukuje hapa tukupee platform upayuke, upayuke, ushuke.
Hata afadhali utudansie hapa tukusaidie.
Tukugift.
Hiyo hata afadhali tuseme zako zimeruka, uko kwa nyumba unadansia hapa. Sasa uko na sweta. Uko na sweta hapo pali uko.
Eh, niko na ka jacket.
Na hapo kuna watchman.
Hapana, hapa kwetu kunanga watchman.
Hiyo kamera huwezi weka tukaona kama ni kwa gate huko nje. Hakuna mahali inaweza sikika.
Si niko hapa kwa bafu. Si unaona bafu ndio hizi?
Oh, eh. Amesema ati ametime atoke ndo aende alale kwa bafu.
Umeona bafu?
Oi.
Umeziona? Wacha nikuoneshe gate.
Nimeona mam, nimeona, mi nimeona.
Umeona gate?
Sasa sikiza, sikiza, sikiza. Hapa ni wewe uconvince wapi mama akuchangie sasa. Hapa ni wewe.
Rent yako ni pesa ngapi? Lakini sikuamini, ni pesa ngapi rent yako?
25. I don't cheat.
Eh, mi sijasema hudanganyani. Kuna difference ya trust and truth. So mimi mwenyewe I don't trust you, but you can tell me the truth. So trust has nothing to do with the truth yenye unaongea.
Unatupatia namba ya landlord wako, namba ya agent wako. Tumuulize kwa nini amekufungia, tupatie namba ya agent.
Namba
Huyo mwenye amekuweka nje sasa.
zinakuanga kwa karatasi, lakini sasa ziko kwa nyumba mami.
Na caretaker ako wapi?
Sijasikia.
Enda no, enda utafute caretaker.
Huyo caretaker ako wapi?
Nipe namba ya caretaker nipige sahi.
Ambia caretaker kuja tuongee na yeye, tumuulize kwa nini wamekutupa nje, tusikie. Hiyo 25 tutakulipia.
Kwa kunanga caretaker.
Haya, ita jirani yeyote mwenye.
Unalipanga na nini? Unalipanga na nini?
Na simu.
Sasa kama caretaker, ona mimi nataka kukusaidia Ann.
Na huna namba ya
Kama hakuna caretaker hapo, unaweza ingia kwa nyumba yako basi.
Bill.
Watekaje plot hakuna caretaker na wamefungia watu mlango? Si utavunja mlango uingie basi kama hakuna caretaker.
Mlango ni ile ya kuweka mkono. Na kwa landlord na hapa chini saa tunapelekanga pesa ananga maneno.
Wewe umetuambia uko na agent.
Agent ndio wanakujanga. Lakini
Nipe namba ya agent.
Kwa mlango yako tuone kama imefungwa. Twende. Tuoneshe mlango.
ziko kwa makaratasi, acha nikuoneshe.
Okay.
Lakini makaratasi ziko kwa nyumba, zile faili wanapeananga, hebu nikuoneshe.
Sasa simu yako hujaipigia agent wako ukiwapigia kuwauliza kitu?
Wakufungulie, uambie wakufungulie mlango.
Ni ngumu, hata sijakaa na hii simu, ni ya mkopa.
So saizi hadi tukikulipia si utalala tu nje.
Eh, lakini nitapeleka asubuhi, si umeona? Sijui kama unaona.
Eh, naona.
Unaona?
Nasikia ni Kiswahili hiyo.
Eh?
Nasikia. Oi. Na hapo hakuna jirani yako mwenye ako macho sahi hapo mwenye tunaweza ongea na yeye kwa hao majirani wote?
Unaona? Naona balbu zimefungwa.
Mungu asaidie jamani.
Hakuna dirisha, mlango iko on. Hakuna dirisha iko on.
We? Sasa ungekuwa na namba ya agent ndio hata tungejua kama tunachanga mwezi mmoja miezi mbili tungekuwa tunajua, lakini sasa hii yako mam haina ukweli.
Namba niko nayo lakini iko kwa makaratasi. Unaona zile makaratasi wanapelekeanga watu, hata hawajakaa sana. Nadhani sijui kama ni watu kuwasumbua. Juu mi sijaifika hapa. Mi ninajuanga kujikausha.
Yaani hakuna gate man, hakuna agent, hakuna anybody hapo.
Na nini ile tu manyumba za hakuna.
Haya, namba ya landlord tumpigie saa hii akuja akufungulie tulipe. Tumlipe akufungulie. Tupe namba ya landlord, landlady.
Wacha niangalie kaa niko nayo juu sijakaa na hii simu sana.
Eh, tupigie namba ya landlady akuje saa hizi.
Nimeichukua juzi.
Na si uende kwa jirani mahali umelalishiwa mtoto waulize kama wako na hiyo namba yenye unasema hauna.
Tumlipe. Eh, uende waambie jirani kuna watu wanataka kumsaidia kulipa, akupatie namba kwa sababu kesho pia atafukuza mtoto wako.
Sawa. Sawa kidogo.
Eh. Usitutoe kwa kamera, usitutoe kwa kamera. Eh, huyu anaenda kuongelesha mtu kisiri. Huyu dem, hiyo kina bindu bihole pangalia kwa maninio ndio imenifanya nime doubt but I don't know. Mungu atusamehe. Alafu kwa kula bindu bihole pangalia kwa bindu. Hey, hata kama.
Naenda kwa follower wake one by one saa hizi, acha ni mute nikiangalia.
Assertive, wacha kujisumbua wewe, hii ni content bana. Wacha kujisumbua.
Unajua Erika, kwani Erika umenisahau? Nimekuja na studio.
I know you, but what I'm telling you is hii ni content. Acha kujisumbua kwenda kuwafuatilia ma followers wake. Hii ni content bwana.
Ya kutingisha.
Ya kutaka msaada, ama nikisema content umeelewa aje?
Oh, nimeelewa, nimeelewa.
Eh.
Lakini hii TikTok inasaidia watu wenye acha nikwambie, hii TikTok inasaidia watu wenye wanajua kubeg.
Kabisa.
Ai jamani.
Hebu kuwa bega uone venye utaangukia.
Alafu ukose aibu.
Eh, utapata pesa. But swali moja Erika, nikuulize, unaweza kaa aje building na huna namba hata ya mtu mmoja mwenye hiyo nyumba kwa simu, mwenye unapigia maji?
Niko nazo, niko mpaka na ya bibi yake, niko na mpaka ya wenye ni kama nikiwakosa.
Na kwa nini amemute? Kwa nini amemute na akanio?
Ameanguka, si ameenda kuuliza jirani.
Mi si trust hiyo dem na sitoi pesa. Hata heri ni anaitwa aje yule mtu mwenye tulikuwa tunaekea biashara ya mahindi? Hata heri sasa nitume pesa kama imekuwa mingi huko.
Kwa nani anaitwa nani?
Nimeshatoa.
Jimmy.
Eh, nilitoa. But fanya, hebu angalia situation ya huyo jamaa Erika, uniambie bibi yake kama bibi yake ako normal.
Bazu.
Si bibi yake ako na stress penye yako.
Yeah, but unajua story ya Bazuu ni real. Story ya Bazuu ni real. Mi nikikwambia ni real ni kwa sababu Bazuu tulikuwa tuna nini, nilikuwa namwona kwa live zingine huko huko, ndo nilimjua na huko ndo tulikuwa tunatukanisha tukanana. By the way, nilishagombana na Bazuu vibaya sana. But Hizo ni live za usherati huko, kwa live za usherati.
Ulisema juzi.
Okay,
Na Salima mambo. Na Salima amepita hapa.